Kampuni ya GSM Haier inayojihusisha na uuzaji wa bidhaa mbalimbali za kielektroniki imesema kuwa inajivunia kama kampuni kutengeneza ajira nyingi kwa Watanzania tangu walipoanza kufanya kazi hapa nchini. Kauli hiyo imetolewa na Ibrahim Kiongozi ambaye ni meneja wa biashara wa kampuni hiyo katika hafla fupi ya uzinduzi wa duka jipya lililopo Rock City Mall jijini Mwanza.
Sasa kwa upande wa ajira, hivi sasa tunaweza tukathubutu kusema ajira zimetengenezwa na walioajiriwa ni Watanzania asilimia 100. Ukianza na mimi kama kiongozi wa biashara ni Mtanzania, ukimwangalia meneja masoko ambaye ni Mariam naye ni Mtanzania, na kuna Watanzania wengine wengi ambao tumeajiri. Ukiangalia mikoani, mfano hapa Mwanza tuna vijana, ukienda Dodoma kanda ya kati wapo, kanda ya kaskazini Arusha, kanda ya pwani. Kwa hiyo kadri biashara inavyokuwa na sisi tunazidi kufungua fursa kwa ajili ya vijana wa Kitanzania ili wao pia waweze kujifunza ufanisi ambao unaweza ukatusaidia pia sisi kama Watanzania hapo mbeleni, hata itakapobidi kutapotakiwa kwamba kuwa kuna vijana wanaweza kushiriki kwenye kutengeneza bidhaa hizi, kutoka kuna vijana wenye huo uelewa na huo uzoefu katika biashara hii. Lakini jambo lingine ni kwamba serikali ya Tanzania sisi tunajaribu kwenda nayo sawa sawa. Mfano, kuna swala zima la kutumia nishati safi za kupikia, kuachana na mambo ya mkaa na kwenda kwenye bidhaa za gesi. Kwa sisi pia tunaunga mkono, na ndio maana tumeweza kuleta majiko ya gesi ambayo yenye ubora wa hali ya juu, lakini kitachokushangaza ni ile bei ambayo sisi tutakuwa tunauza.
Aidha, katika hatua nyingine, Ibrahimu anaelezea sababu zilizowasukuma kama GSM Haier hadi kuamua kufungua duka jijini Mwanza.
Uwepo wetu wa leo hapa Mwanza ni shughuli maalum ya kufungua duka la kipekee la kwanza nadhani katika kanda nzima hii ya Ziwa la vifaa la electronics, tukiwa tunashirikiana na kampuni ya Premier Investments ambao tuko nao hapa leo. Lakini kubwa zaidi ni dhima yetu ya kuonyesha tuko pamoja na Watanzania na tunataka kuleta bidhaa zetu karibu zaidi na wananchi. Ukizingatia maduka yetu mengi ya awali tumeyafungua Dar es Salaam. Premier Investments na hili duka letu la Haier hapa ni hatua ya kwanza ya kuleta hizi huduma karibu na wananchi wetu wa hapa Tanzania. Vitu vingi watu wengi wanashindwa kuviona, vinakuwa kwenye maboksi. Leo rasmi katika hili duka watu wataweza kuweza kuona hizi bidhaa zetu za electronic. Kwa mfano tukianza na TV, majiko, AC na electronics zingine nyingi nyingi ambazo hapo tutapozindua hili duka tutaweza kuweza kupitia na kuyaona. Kwa hiyo nia nzima ni kuleta bidhaa karibu, bidhaa zenye ubora wa hali ya juu na bidhaa zenye bei nafuu zaidi kwa Watanzania ambao tunaamini sisi Watanzania wote wanaweza kumudu kuweza kununua.
Cyprian Magupa, Daily News Digital, Mwanza.